Mambo vipi? Kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco. Najua uko na afya huko ulipo ni mzima kabisa, hata sisi hapa ni wazima wa afya. Na leo kama kawaida niko na my brother. Of course ni muda mrefu nimemtafuta, nikasema lazima nimpate na kuna haja ya kumleta kwako muweze kumfahamu. Ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa katika kiwanda cha filamu wanafanya poa sana. Uwezo wake ni mkubwa sana, lakini kuna mengi kuhusu yeye mtajua hapa. Kubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Right now nipo na Dennis, lakini wengi wanamfahamu kama Felix wa Jua Kali. Brother, nakuaje?
Poa sana mzee, kama kawa.
Kama kawa. Kabla sijafika mbali, hongera sana kwa kazi nzuri.
Shukran sana mzee.
Ni miongoni mwa watu ambao muda huu mna mashabiki wengi na watu wengi wanapenda kazi zenu. Kwako hii ina tafsiri gani kwanza?
Hii ina tafsiri kwamba napanda sasa. Yani unajua kitu kikianza, wakati naanza hapa kuwa na ule mwitikio sana, lakini kadri ninavyokwenda unaona mwitikio ni mkubwa. Hata ukiangalia katika mitandao yangu, kwa mfano Facebook, Instagram, Twitter, followers wanakuja kwa spidi sana. Viewers video zangu nikiweka likes, comments zinakwenda juu sana.
Okay.
Tofauti na zamani yani.
Jina lako ni Dennis. Hii Felix kama vile inaifuta Dennis. Au nakosea?
Sana sana. Yani sasa hivi hata mtaani nikipita ni Felix, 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 Felix. Na hata watu wengi wanaokuja DM nini, wanasema, bwana tulikuwa tujue account yako yani, wanatamani ningeandika Felix.
Ulishazoea kuitwa Dennis. Inapokuja hii Felix kwako unaipokeaje kuona jina lako ambalo pengine lipo katika kitambulisho linasahaulika?
Hii inamaanisha kwamba nafanya kitu ambacho watu wanakiona ni kikubwa. Yani inadhihirisha kwamba ile character nimeivaa.
Okay.
Yes.
Sawa. Dennis ama Felix, una uwezo mkubwa sana. Nataka nijue sanaa kwako ilikuja kwa sababu unapenda au kuna kitu kilipelekea pengine ukaamua kufanya sanaa?
Kwanza nilikuwa napenda tangu nikiwa mdogo. Nakumbuka shule ya msingi, kanisani, nilikuwa nafanya maigizo haya ya kitotototo, unajua zile kwenye mashirika madogo madogo ya kikanisa yale, walikuwa wanapenda sana kuniteua, yani bwana atatunga Dennis bwana, igizo tukifanya zile graduation zile welcome form 1 zile zote nilikuwa ni lazima nishiriki mimi, yani lazima niweke katika kitengo hicho cha uigizaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangu zamani.
Okay. Nilimsikia Isarito alisema yeye pia wakati bado ni mdogo kanisani alikuwa akiigiza maigizo yale ya Yesu nini. Kwa hiyo nimegundua waigizaji wengi mmepita sana kanisani.
Sana sana, nahisi wengi wamepita huko sana. Yeah.
Kwa upande wa familia yako ni baba nini ndugu zako, kuna ambaye pengine ni mtu ambaye alikuwa anafanya pia maigizo?
Hapana, haijai kutokea. Yani nilijaribu kumuuliza hata marehemu bibi yangu katika ukoo wetu hatukuwahi kupata mtu yote wa sanaa, muziki, ngoma wala maigizo, hapakuwahi kuwa na mtu katika pande zote mbili, za baba na za mama. Lakini kulikuwa kuna mtu anachora. Uchoraji sawa.
Hicho kipaji cha kuigiza kwenye familia wao wana mapokeo gani na sanaa yako?
Mwanzo ilikuwa ni ngumu sana yani kukubali. Kwa sababu mamangu ni mshikadini sana, Mkatoliki yule mkahaswa wa ndani kabisa. Kwa alikuwa anahisi kama ni kitu fulani ambacho hakiwezi kunisaidia chochote. Alikuwa na kila ukizungumza anakuambia ni kazi na masomo, masomo, masomo. Kuna wakati alitamani hata niwe padri, lakini nikamwambia uko bado siwezi kuingia. Unaona? Hata wakati naanza mara ya kwanza kuigiza alikuwa ananiambia bwana mtoto wako tunamuona kwenye TV na nini, hizi kaseti zamani enzi hizo. Haikuwa inampendeza sana.
Okay.
Kwa nikimpigia simu, mama ameniona, sijakuona, unajua zile. Baadaye sana ndo akaanza kuja kuona, ala, kumbe ni kitu fulani ambacho kina ukubwa.
Sawa. Nyumbani kabisa ni wapi?
Moshi.
Moshi. Umekulia huko?
Huko kabisa. Nimekulia sehemu mbili actually. Mimi mama yangu kwao ni mtu wa Kenya. Ni Mtaita, kabila la Wataita wale. Kwa hiyo nilikulia kule mpaka 93 ndo nikarudi huku. Nilikuwa nimekulia pande mbili, kuanzia 88 mpaka 93 nikawa nimerudi Tanzania.
Kwa hiyo Wakenya huyu pia ni ndugu yenu.
Kwa hiyo inabidi mlifahamu hilo.
Watu wa Mombasa wanajua vizuri.
Yeah, kwa hiyo baada ya kutoka Kenya ukaja Moshi.
Nikaja nikarudi Tanzania.
Okay, elimu nini kote huko?
Yes, elimu nilifanya kule pia.
Okay. Sawa. Umegusia kwamba mama alikuwa ni mama ni mtu wa dini sana na alikuwa anatamani pengine siku moja Dennis awe ni hata padre. Na nataka nijue kwa sababu ulishiriki TMT na ukashinda. Kwanza hongera kwa hilo.
Shukran sana.
Uliibwa sana kipindi kile, ulikuwa na mashabiki wengi sana.
Shukran sana sana sana.
Unaona, kwa hiyo hiyo ni ishara ya kwamba ulikuwa na uwezo mkubwa. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani pengine mama kuruhusu ukashindane mashindano hayo?
Kitu cha kwanza hakuweza kuniruhusu. Hakujua. Nakumbuka nilikuwa niko huko Kenya. Nilikuwa nimeenda kupumzika kidogo nyumbani kwa sababu tuna familia pia. Kwa hiyo nikampigia simu Mona Lisa. Bahati nzuri nilikuwa na namba yake Mona Lisa. Nikampigia nikamwambia, dada, natamani sana kuingia. Akaniambia tena uwai, kama upo hapo wewe pitia mpaka nani hapo ni karibu pale tu. Tuko Arusha sasa hivi. Kabla hatujaenda wapi mikoa ya mbali. Basi mimi sikumwambia mama na mdogo wangu ambaye tumeshare baba Arusha. Kwa hiyo nikapanda basi mpaka Arusha, nikalala kwa dogo, nikafanya, nikashinda. Sasa ile siku ya kwenda kufanya interview ndo nampigia bi mkubwa, ambaye bwana kuna wageni nakuja nao. Baadaye naona gari ya TMT inaingia, hakuamini yani.
Okay.
Alipata pressure kubwa sana. Kwa hiyo nilimsurprise sana yani.
Nafikiri hapo ndio akaanza kuelewa kumbe hii ni kitu ambayo ina faida.
Ina faida. Pale ndo alianza kuelewa, na hata kura alikuwa anahamasisha sana.
Okay.
Sana, alikuwa anaomba sana kijijini watu wamsaidie kupiga.
Mimi binafsi nilikuwa ni shabiki yako mkubwa sana kipindi kile.
Nashukuru sana mzee.
Nilikuwa na enjoy unachokifanya.
Shukrani sana.
Okay. Kwa wasiojua tukisema TMT ni Tanzania Movie Talent. Jamaa alishiriki kipindi kile na wasanii wengi, walikuwa wengi sana, ila alibahatika kupata ushindi, mshindi wa kwanza. Sio kazi rahisi. Na kipindi kile wakati mnaigiza, majaji wanasema kama marehemu hivi, una vitu unavyo kama marehemu KANUMBA. Kwako ilikuwa inakupa picha gani?
Ilikuwa inanipa picha kubwa sana. Unajua ni mpaka leo hii kuna watu wanasema, wanazungumza hiyo kitu. Hata mashabiki zangu wa Jua Kali, mwanangu kama mtu fulani, unajua zile. Sasa sijui ni kwa nini, lakini nahisi kuna kwa sababu ya kumfuatilia sana. Unajua jamaa alikuwa namkubali sana.
Okay.
Kwa hiyo lazima kuna vitu tu utavipata viwili vitatu.
Okay.
Yani lazima tu nadhani.
Wakati KANUMBA anafanya poa kipindi kile, ulikuwa una wish pengine kuwa kama yeye ukimwangalia?
Sana jamaa aliniinspire sana. Yani ndo mtu namba moja naweza kusema ambaye alinifanya nikatamani kushiriki, kufanya kazi hii.
Nafikiri kama pengine angekuwa hai mpaka leo mngefanya kazi.
Nilishawahi kufanya naye. Ni mtu ambaye alinikubali sana pia.
Okay. Ah.
Nakumbuka alifanya interview. Mimi siku ya kwanza kumuona yule jamaa alifanya interview na Tino. Walikuwa wanaita Kati. Yani KANUMBA na Tino. Walikuwa wanaita Kati Classic. Walifanyia La Madoteli pale Ilala. Kwa ndo mara ya kwanza kumuona. Na kuanzia pale aliniambia wewe ni mtu wangu namba moja.
Okay.
Yani mpaka kesho yani. Mpaka kesho alikuwa ananikubali.
Ah.
Akaniambia nitakupa zawadi ya kufanya kazi na wewe.
Okay.
Kwa aliniambia tafuta producer mahali popote pale. Alafu mlete. Tutafanya makubaliano, tutafanya kazi yenu.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa underground wa kwanza kumlipa KANUMBA na kufanya naye kazi. Kazi ilikuwa inaitwa Leather Poison hiyo.
Okay.
Yeah.
Vipi mapokeo ya kazi hiyo?
Yalikuwa mazuri sana, alifurahi sana. Na hata kabla hajafariki tulikutana Mwanza, kipindi hicho niko kikazi Mwanza. Walikuja kucheza na madj wa RFA. Na Mwanza nzima ile. Kwa hiyo tukaongea vitu vingi sana. Akaniambia mwezi wa 6 nina movie ambayo utaanza wewe maisha yangu alafu nitafuata mimi. Yaani nicheze kama mtoto yeye Steve akiwa mdogo alafu yeye ataipokea mbele. Kwa hiyo yani alikuwa na malengo mengi sana na mimi. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu ya kwake tena mengi.
Nafikiri kwa sababu ulikuwa unampenda na kuna vitu pengine watu walikuwa wanaviona kwako kama yeye, naona pengine tuseme ukiyaenzi aliyoyafanya kwenye sanaa.
Ya, yani I say, yani natamani nifike kule ambako amefika yeye, unajua zile. Kwanza nakumbuka siku ya kwanza alipokuja Mbeya, alinijaza sana nguvu. Yani aliniambia, Dennis, usikate tamaa. Hii kazi kufika pale ambapo mimi nimefika ina mitihani na changamoto nyingi sana. Nakumbuka tulikuwa tunaangalia Big Brother hiyo siku. Akaambia huo mlango nimeingia, hicho chumba nimeingia, pale nimeingia kwa sababu ya hii sanaa. Watu wameongea mengi, safari ilikuwa ngumu sana, milima na mabonde, lakini usikate tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini. Kikubwa kuwa mbunifu, jishushe kwa kila mtu, mdogo mkubwa, kwa sababu Hao ndo wateja zako. Unajua zile. Kwa hiyo naichukua sana, naenzi sana hayo maneno yake mpaka kesho.
Yeah, kabisa. Nafikiri kubwa ni kumwombea tu.
Siku zote.
Yeah. Katika kutafuta, ukisikiliza historia za watu wengi, wawe ni wasanii wa kuimba, wa kuigiza, kuna vitu vingi wanapitia sana. Nilipata kusikia sehemu moja mzee ushaikuwa kondakta wewe.
Yes. Kabisa mzee, kabisa. Kabisa ya. Bwana, ni changamoto za maisha. Changamoto za maisha bwana, nili kwa kondakta pale Temeke mpaka kesho watu wanajua hiyo kitu. Watu hawezi kuamini, lakini ukienda Temeke, ukienda Tandika Foma, ukiuliza utaambiwa. Nimepiga sana daladala zilikuwa zinaitwa Money Free za Wachaga fulani hivi.
Ilikuwa ni mwaka gani?
2007, 2008. Kipindi hicho vipanya bado hata havijakatazwa kuingia mjini. Nilikuwa kwenye hizo daladala hizo.
Okay.
Yeah, that's tu mzee.
Ilikuwa nakupa picha gani kuona Dennis na kipaji lakini nafanya
Yeah. Alafu wakati huo hata sikuwa na hiyo ndoto sasa ya kufanya. Umeelewa si? Nilikuwa na ndoto nyingine kabisa yani. Yaani nilikuwa na ndoto nyingine tofauti. Mtu ambaye alini inspire zaidi akawa, "Wewe mwanangu mimi nakuona ujue." Naambia nakuona mshikaji wangu. Yaani sijui kama unajiona, alikuwa ni muuza magazeti mmoja pale Temeke mwisho, alikuwa maarufu sana, kwa anaitwa Askofu. Kwa ah, Dennis mwanangu mimi nakuona ujue. Naambia, ah, kweli kwa sababu gari yangu nilikuwa nachangamsha sana yani. Unajua zile. Kwa hiyo nilikuwa napata nyomi kwa sababu ya kuchekesha, kuchangamsha nini. Hata washikaji makondakta wenzangu walikuwa, "Wa mwanangu tuamshe," yani wanakugombania uamshe na gari hii, gari hii, unajua zile. Kwa hiyo Askofu akaniambia, da, alafu unajua mimi mwanangu namuuziaga sana KANUMBA magazeti hapa. Akaambia kuna siku atakuja, na kweli siku jamaa akaja, alikuwa anaendesha RAV4 fulani ya blue. Akaambia mchizi huyo hapo. Kwa nilishindwa hata kusalimiana naye. Sasa baadaye ndo akaja akaniambia, bwana kuna nafasi zimetoka Magomeni. Jamaa mmoja alikuwa anaitwa Rama, alikuwa anaandika vitabu na ni mtunzi wa magazeti. Aliandika kama story moja ilikuwa inaitwa Mamangu anakula nyama za watu sijui nini. Huyo jamaa huyo.
Okay. Walicheza paka movie.
Yes, yule jamaa ndo aliitisha hiyo kitu. Yaani ndo mtu wa kwanza kugundua kipaji changu. Aliponiona tu akaniambia, mwanangu nakuchukua.
Okay.
Kipindi hicho sijui chochote, sielewi chochote yani, unajua zile.
Kwa hiyo mzee umepiga sana debe.
Sana.
Na ulikuwa fundi katika hiyo
Hiyo sekta mimi naijua kishenzi mzee, unidanganyi chochote. Zile mbili, sijui mbili kwa moja, moja kwa mbili. Nimeenda sana zile kuua paka sijui zile, kuamsha gari usiku, gari ni mbovu lakini mnaamsha nayo usiku, unajua zile.
barabarani na matrafiki hawa.
Tumesumbuana sana. Changombe pale wananijua sana matrafiki pale. Walikuwa wananiambia wewe panya, kwa sababu nilikuwa kadogo. Mwili mdogo sana.
Kwa kipindi hicho kwenye hiyo kazi, ni kitu gani ambacho pengine huwezi kusahau ambacho kilitokea kwenye kazi kama changamoto mpaka leo unakumbuka kwenye kazi yako hiyo?
Bwana, niliumwa malaria moja mbaya sana. Pigwa malaria afu nilikuwa nachomwa sindano zile za masaa. Afu ndani sina mtonyo. Unajua zile? Yaani pesa ni hola kabisa. Ukiangalia kibubu hakina kitu. Hivyo hivyo yani niliingia kwenye gari. Yaani kuna saa mpaka masikio nilikuwa nasikia kama yanakufa yani. Kwa sababu nilikuwa nachomwa kwinini ile. Nilikuwa nasikia kama masikio yanakufa, lakini hiyo ndio ilikuwa changamoto moja ambayo niliwahi kukutana nayo yani. Yani ilikuwa kubwa sana ile.
Abiria wanaingia kwenye gari, unachangisha hela lakini unaumwa.
Hoi, yani niko hoi yani. Sababu huwezi yani pale huwezi kumwambia mchizi, "Oya mwanangu, naumwa ni nichangie hivi na hivi," huwezi yani kipindi hicho mtu hawezi kukuelewa.
Na kuna ile kwenye gari wa abiria wengine watukutu.
Kinoma, yani kuna mtu anaweza kukutukana tu siku. Unajua mimi nimejifunza, unajua ukipita katika maisha fulani ya watu fulani, wa aina fulani, mtu anajifunza. Ile kazi ni ngumu kaka kwanza. Fikiria unalala saa 8 au mpaka saa 9 muda mwingine, alafu saa 10 uko barabarani, saa 11. Umeelewa? Kwa hiyo lazima kuna kitu kitakuwa kina, yani utakuwa kama hata saa nyingine umechanganyikiwa hivi. Sasa mtu anapomwona conductor yoyote anamchukulia poa, anachukulia ni mtu ambaye hajasoma, hajafanya nini, umeelewa? Kwa hiyo yani tuna, yani watu walikuwa wanadharau, yani mpaka kesho mimi nikikaa kwenye daladala hivi naona mtu anavyomdharau conductor. Mtu anaweza kapanda hajakwambia kwamba hana nauli pungufu, anakupa hela pungufu. Wakati ushapigwa bao barabarani, mafuta yanakuzingua, bosi anataka hesabu, unajua zile. Mtu yani mizinguo sana. Mizinguo sana.
Mtu akimwona Dennis wa leo hivyo ulivyo na akikuchukulia bisho tu huyo, kwako inakupa tafsiri gani hasa ukizingatia uliopitia nyuma?
Huwa naangalia kwa sababu binadamu huwezi ukamzuia, unajua Binadamu hata mimi siwezi kujua ulichokipitia. Umeelewa? Kwa Brother man tu yule, umeelewa eh? Lakini mtu akichimba zaidi maisha ya watu, kila binadamu anasema ana changamoto zake na matatizo yake, unajua zile. Kwa mimi mtu akizungumza huwa namwangalia tu alafu nakausha. Nakausha, naona unijui, like ungenijua na sitaki nikuzungumzie ili unijue. Yani kuna vitu vyangu ambavyo mimi ninavyo, najua kabisa nilikotoka na nilipo.
Okay.
Kwa kunichukulia poa naona kabisa ubinadamu.
Nafikiri ni funzo tosha kuhusu mshikaji hapa. Ni mengi ameyapitia, lakini leo tunaona anafanya poa sana katika upande huu wa filamu. Maisha baada ya TMT, Tanzania Movie Talent, baada ya kushinda kuwa mshindi wa kwanza, nataka nijue yalikuwaje, nini kiliendelea kwa kipindi hicho?
Kitu cha kwanza unajua ile ni pesa nyingi. Unajua lazima unazuzuka kwanza.
Milioni 20.
50 ilikuwa.
50, milioni 50.
Yes, ilikuwa 50. Kitu cha kwanza kabisa, familia. Mimi nashukuru sana familia yangu. Baba zangu wakubwa, mama yangu, sababu mzee wangu alifariki kitambo sana. Waliniweka chini. Yaani waliniambia hii kitu itakuzuzua. Kitu cha kwanza nenda kanisani, mshukuru Mungu, toa zaka. Alafu kitu cha pili utapata marafiki sana. Mimi ndugu yangu sikufiche, nilikuwa napata marafiki wa kila aina. Yaani mtu anakuja Facebook anakutext, babangu anakatwa mguu, unajua zile na shida ya milioni, unajua yani from nowhere tu. Washikaji, mtu mwanangu da nimekwama, yani marafiki wa mama zangu, mamangu wanakuja, mama Dennis tusaidie kitu fulani bwana, yani hivyo ilikuwa changamoto kubwa. Yani inafika mahali watu wanakuona kama vile unapandisha mabega, unaringa, lakini sikuwa yani naweza kupumua. Yani kila mtu anahitaji apate msaada kutoka kwangu. Lakini ilikuwa ni kwa haraka haraka ukizungumza milioni 50 nayo ni nyingi, lakini ni pesa ndogo sana ambayo nisingeweza kumsaidia kila mtu. Nilichokifanya nilisaidia tu, nilipeleka kanisani. Mimi ninaamini katika fungu la 10, nilipeleka fungu langu la 10, alafu na hata msikiti pia nilipeleka pale kijijini, niliwaahidi, sikutaka kubagua. Kwa hiyo ndio ikawa sadaka yangu.
Okay.
Alafu mambo mengine nikafanya.
Okay. Milioni 50, of course ni pesa ambayo mtu akisikia ni nyingi, unaongeza marafiki. Vipi hawa wadada wa mjini hawa? Na uliweza kuwa handle vipi?
Ile mzendo ilikuwa shida sasa ile. Ilikuwa shida. Ulikuwa ukitokea club, kwa sababu mimi kidogo napiga bilauri. Kulikuwa ukitokea club hivyo, ukitokea bar yani, Dennis, Dennis. Yani unajua zile. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mimi sina ushamba hivyo vitu. Sina ushamba wa dada kwa sababu malezi pia nadhani yanachangia, na nawaona sana, unajua zile ni watu ambao nawaona sana, najifunza kupitia washikaji. Ya, alafu mimi nilikuwa na mtu ambaye tunaheshimiana. Mimi unajua mimi nikiwa katika mahusiano namheshimu sana huyo mtu. Ndio maana huwezi ukakuta skendo zangu yani ya Dennis yuko na huyu, yuko na huyu, huwa nafanya heshima fulani hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa na malengo naye, ambaye ndo mama watoto wangu, na haikuweza kunisumbua sana.
Okay. Maana hiyo ukiwa kijana mdogo na pesa nyingi kama hizo, wadada nini, usipokuwa makini unatoka katika reli.
Ina shida kabisa. Yaani kwanza nakumbuka yeye siku na shida pale, kuna dada mmoja alikuja kwa nyuma pap. Akanishika, oya, andika namba yako hapo. Unajua zile. Andika namba yako Dennis. Sasa mamangu alikuwa pembeni, wewe mtoka hapo. Bi mkubwa alikuwa pembeni. Ilikuwa posta nakumbuka pale makumbusho. Kwa hiyo ni hivyo yani watu wananifuata paka kwenye gari yani. Naomba namba yako, naomba namba yako dada ile, unajua zile. Sio mchezo yani, pesa ya umaarufu mbaya sana.
Okay. Sawa. Na kuna nilisikia baada ya mashindano kuna filamu itaandaliwa, mtacheza, hiyo iliendaje?
Hatukubahatika kufanya. Kwanza ilikuwa ni filamu, alafu ikaja ikawa ni tamthilia. Yule jamaa ambaye alikuwa mwenye show yake ile alikuwa ametuahidi hicho kitu, lakini kwa bahati mbaya sijui ilitokea nini kwenye uongozi, hatukuweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo ilibaki hivyo. Hata mimi uongozi wa kunitafuta tena na vitu kama hivyo, tulishia tu hapo. Hata mwendelezo wa season inayofuata sikuuona tena ukiendelea. Nadhani ni mipango yake tu yeye mwenyewe, kitakapokaa sawa ataweza kufanya.
Sawa. Sasa hivi tunaona ukifanya poa sana kwenye Jua Kali kama Felix na wasanii wengi. Kwanza Hongera kwa kazi yako kubwa.
Shukrani na shukrani na hongera pia kwa Lamata pia producer na mwandishi.
Washa sana.
Ameweza kunipatia karakta nzuri sana.
Okay. Nataka nielewe kwanza wewe na Lamata mlikutana wapi? Nataka nijue mchongo wa Jua Kali ulikuwaje na vitu kama hivyo.
Hiyo ni historia nyingine nzuri sana. Nilikuwa niko ofisini. Akanipigia Mama Sonia yule, kama unamjua yule. Akaniambia bwana, utatafutwa na mtu, nimempa namba zako. Nikamwambia nani? Akaniambia Lea Mwenda Mseke. Afu ilikuwa ni ndoto yangu kubwa, sikujua nitampata vipi. Yaani sikuwahi kujua nitampata vipi. Tangu naanza kumuona kazi zake, kwanza nilikuwa namuogopa. Unajua mimi kitu cha kwanza mimi ezi. Kwa hiyo nikatulia nikasema wakati wa Mungu utakapokuja utakuja tu. Na kweli siku akanipigia akaniambia halo, mambo poa, unaongea na Lea Mwenda Mseke. Kwanza nilikata simu. Unajua niona kama vile utapeli fulani, afu nikampigia tena akaniambia ni mimi Lea bwana. Nilikuwa nakutafuta na kazi yangu nataka nifanye. Uje ofisini hapa Mwenge. Basi nikaenda, ndo akaniambia mimi nimekuona kwenye kipande kimoja tu. Ilikuwa ni tamthilia ya Rebecca. Akaniambia nimekuona kipande kimoja afu nikahisi unaweza kufanya kazi na mimi. Kwa ndo mimi na Lamata ilikuwa hivyo.
Okay. Lamata ana jicho sana unajua.
Sana sharp, yani yule ni sharp shoot, yani akiangalia wewe angalia hata zile character, unajua ukimwangalia Garabi na mamake unaona kabisa ni mtu na mamake, unajua zile ukija kumwangalia Irene Paul na alivyo fit na Mr Thomas pale, ukija ukiangalia mimi umeona, ukimwangalia Love, ukimwangalia God Liver, Professor na watoto wake, unajua zile Professor na watoto wake unaona kama familia kweli, yani unajua zile Billy na nani na Frank.
Yeah.
Kwa Lamata ni mtu ambaye kwanza hawezi kukupa kazi kama wewe, yeye anasemaga kazi na kufuata. Siku zote huwa anamuuliza mbona mtu fulani hujampatia, hajaingia kwenye jua kazi. Mimi kazi yangu inamfuata character.
Okay. Na kweli ukiangalia wahusika wote ametisha, kuna majembe sana mule, kaua sana.
Ameua sana Lamata. Yani kule ameua sana, kacheza.
Sawa sawa. Nafasi ya Felix ilikuwa ngumu sana kwako kuweza kuvaa husika?
Ilikuwa ngumu kwa mara ya kwanza kwa sababu Irene Paul na Msungu ni watu ambao nilikuwa natazama kwa jicho tofauti sana. Ni watu ambao nilikuwa nawishi kufanya nao kazi, lakini sikujua nitafanya nao lini. Na nimekuja kujulia kwenye location hiyo siku. Lamata ananiambia bwana, unajua nani babako? Nikamwambia sijui. Akaniambia bwana Msungu. Na mama yako akampo? Nikamwambia mimi simjui. Yaani alikuwa hajafika hapo. Hapo nilikuwa nimecheza na Menina kwanza. Kwanza ilinichukua kama teki kama 7 hivi. Mpaka Lamata akaniambia relax, relax. Ilikuwa ngumu mara ya kwanza kudeliver kwa sababu nilikuwa na hofu na tetemeka, unajua zile. Kwa hiyo nikashindwa kuvaa husika vizuri, ikaenda, lakini baadaye nikaizoea, nikazoea familia. Hapa kuwa na shida tena.
Okay.
Hapa kuwa na shida tena.
Na tunaona familia ya Bwana Thomas pale ina vitimbwi sana ile familia ile. Yaani ni vurugu mwanzo mwisho. Najua una enjoy sana.
Sana, nafurahiaga sana, nafurahi sana. Na hata kuna mtu mwingine ambaye brother yangu anaifurahia sana ni Uncle Zumo. Huwa anapost sana hata clip zetu. Hata tukikutana ananiambia bwana, mimi shabiki wa familia yenu sana.
Okay.
Ananiambia ina visa sana.
Nataka nijue impact ya mashabiki kwa Felix, jinsi unavyoishi na baba yako na mama yako wa kambo, watu wanakuchukuliaje kwa nje?
Kitu cha kwanza kuna mgawanyiko. Kuna watu ambao hawampendi mzee, tabia zake na maisha yake, kwa hiyo wanafurahia. Yaani na timu na ile team Felix. Sasa hivi tena imeongezeka, imekuwa team Felix na Stella. Unajua watu wanatamani sana ni date na mama. Yaani kila mama, mzee unachelewa bwana, vipi? Vipi unachelewa? Lakini kuna watu wanasema, ni Felix bwana, usifanye hiyo, ni dhambi, unajua. Sasa mama yako huyo bwana. Kwa hiyo lakini 70% au 80 wana hiyo, yani wanatamani mimi na mama to date, wanatamani yani ile kapwetu, wanasema da, DM nyingi sana zinakuja hivyo. Hata nikienda live yani watu wengi sana, mwanangu fanya kweli bwana, maliza.
Nikiwatazama kama vile mnaelekea huko, mnajua wewe na mama yako wa kambo.
Nahisi tunaenda huko.
Yaani kama vile mshaelewana.
Nahisi, yani nahisi kwa sababu mwandishi namsubiria tu nimuone anatupeleka engo gani.
Unafikiri ikitokea wewe na mamako mmedate, ni kwa sababu pengine mamako wa kambo na wewe kidogo umri kama mnakimbizana hivi,
Sana. Itakuwa shughuli kubwa, itakuwa shughuli kubwa sana.
yule mzee atakuua.
Anaweza akazimia. Kwa sababu kwanza mimi nataka nimlipizie ni kwa nguvu sana.
Kuna milio
Kwa sababu yeye aliniumiza.
kwa Maria.
Na mimi sasa nataka nimchape na mimi.
Sema Jua Kali ina visa vingi sana.
Na moja kati ya kitu ambacho kinafanya tamthilia kuwa nzuri, matukio kuwa mengi. Ukiangalia Maria, huku Naira, Stella, nani, yani ile cycle, yani kiukweli mimi niwapongeze timu nzima.
Shukran sana mzee, shukran sana. Ina matukio mengi na matawi mengi sana. Ina matawi, tunazunguka umo umo alafu. Ya, tunazunguka umo umo.
Tangu umeanza kucheza Jua Kali mpaka leo, ni yapi makubwa yamekuja kwako kama Dennis katika sanaa yako?
Kitu cha kwanza kuna biashara nyingi nyingi zinakuja. Unajua mtu anataka kufanya hiki, mtu anataka, lakini hatufiki katika ile peak ambayo mimi naitaka. Umeelewa eh? Kingine Lamata analipa vizuri mzee, unajua eh? Analipa vizuri kwa kuna vitu ambavyo nimevifanya. Unajua nimewekeza katika kilimo nyumbani, nikipata hiyo naitupa kule, unajua eh? Kwa hiyo inanisaidia yani kiukweli Jua Kali yani imenipa hiyo. Alafu kingine imenikutanisha na marafiki wengine ambao sikutegemea yani, unajua unakutana na watu ambao wanafanya kazi sehemu kubwa kubwa sana. Unajua mtu anakupa mchongo, unajua. Kwa hiyo yani imenisaidia, yani imenivusha. Naiona.
Bila shaka kuna maproducer wengine pengine wanakuapproach kwenye kazi zao.
Yes, kuna producers wamekuja wawili watatu, lakini nikamwambia ngoja kwanza nimalize hii kitu. Uwezo ukawachanganya mashabiki, unajua zile, kwa sababu kuna producer mmoja aliniita kwenye kazi yake ya Azam. Nikaangalia story, mtiririko mzima ulivyokaa, unataka kuegemea kama kwa Felix, kwa hiyo utawachanganya watu, hawataelewa nani ni nani, unajua. Mimi wanataka kama nina kitu ninakimaliza kwanza, alafu mwisho wa siku nachukua kingine ili usichanganye watu. Watu wakikuona huko na mbona jamaa, unajua zile.
Sawa. Kwa upande wako ni husika gani pengine waga una enjoy sana ukicheza wewe? Unatamani nikicheza kama mtu fulani hivi muuni, lover boy, mtu fulani na enjoy sana.
Kitu ambacho najua producer, yani mimi natamanigi sana nicheze kama mtu kama jambazi fulani hivi. Kuna ujambazi ambao hujafanyika unajua nani Tanzania ujambazi fulani wa kinyama sana yani, unajua yani natamani sana nipate hizo sini kwa sababu naziona yani watu hawazitendee.
Wana wanaua sana.
Watu hawazitendei kabisa. Japo kwenye mapenzi na fiti. Lakini hiyo pia naitamani sana yani kuna character fulani hivi nazisikia kwenye mwili wangu yani zinaita yani nipate nilete utofauti.
Umeshindikana, ni mtu kashindikana.
Kashindikana nyingi, yes, akili nyingi sana lakini smart.
Akili nyingi.
Smart sana lakini ni mnyama vibaya sana. Unajua zile kama ni mpenzi wa movie hizo character unazijua hizo.
Yeah, naelewa.
Natamani producer siku moja atokee alafu anipe hiyo kitu yani.
Kuna movie moja nimesahau jina, hapo kina 50 waizi waizi sana hivi, lakini nilikuwa nawapenda, ni majambazi afu wana akili.
Akili sana. Ile mwisho wa siku 50 alikuja akauawa.
Wewe walikufa Yeah.
Yes, walikufa kwenye foleni fulani. Ile movie yes.
Ile sasa ile umeona story mule.
Ndo zile nataka vipande kama vile mimi.
Okay.
Yeah.
Na uhusika gani ambao unakuwa ni mgumu sana kwa kukipa kucheza? Japokuwa una fit ila unakuwa unakusumbua sana.
Hiyo hiyo ya mapenzi hiyo mzee inatesa kumbembeleza mtoto unajua. Kuna siku tulikuwa tuko na tunacheza, kuna kisini fulani hivi namkaribisha Stella kula chakula. Tulisimama mpaka unazingua bwana. Hiyo Stella mchokozi sana. Mimi niletee zile zenyewe yani. Wewe vipi bwana? Unajua zile sasa kwanza kumpetipeti mtoto kukisi nini, wewe unanipa tabu kinoma noma. Alafu unakuta yani watu wamejaa hivi, crew imejaa inakuangalia unafanya nini. Unajua zile
Sema hata mimi kama ningekuwa nafanya maigizo, hizo scene za mapenzi zingenitesa sana. Yaani kuvaa uhusika ni shughuli sana.
zinasumbua sana, zinasumbua sana.
Okay. Kwa wasanii waliopo ambao pengine wanafanya poa sasa hivi, nani ambaye pengine wago namwangaliaga sana na amekuwa na kuvutia kwa ambacho anakifanya?
Kakangu JB ni mtu ambaye hizo JB mkali sana, mkali sana yule brother yani. Dada yangu Irene Paul pia yuko poa sana. Godliver, unajua Mona Lisa ni watu ambao yani wananifanya nipate nguvu ya kuendelea kusogea mbele.
Yeah, unajua kuna Tanzania bwana, kuna watu wanajua.
Wanajua sana. Kuna watu wanajua mpaka unasema bwana nitafika hii piki kweli.
Yeah, na
Kwa mfano ukicheza na Stella, yani ukicheza na mtu kama Stella au Msungu, hata Msungu naye anapiga sana. Mpaka unasema oya turudieni bwana. Turudieni, sikubali. Sikubali. Yani huwa tunakamiana. Sikubali bwana, pale lazima unataka kuniacha yani. Unajua zile.
Bwana, napiga piga story kidogo hapa na ndugu yangu Felix wa Jua Kali ama Dennis, na of course umeelewa story yake.
Alipotoka huko amepitia changamoto nyingi sana, kuwa konda wa daladala, lakini leo tunaona anafanya poa sana kwenye Jua Kali na ni miongoni mwa wahusika ambao wana mashabiki wengi sana. Unaona mzee wa wote wanakupenda sana.
Nashukuru sana hiyo, namshukuru Mwenyezi Mungu na producer yani amenitengenezea karakta ambayo yani sasa hivi na mashabiki.
Okay. Sawa. Tunamaliza, labda kama kuna kitu ungependa kushare na watu wako, kama kuna habari mpya inakuja, hebu wanakupataje Instagram na vitu kama hivyo?
Yes, mimi kwa Instagram ni Dennis_Louis_. Kwa kusema kitu kipya nitakuwa ni muongo kuwadanganya, bado sina kitu chochote kipya zaidi ya Jua Kali, kwa sababu kama nilivyokuambia huwa napenda sana nimalize kitu cha kwanza alafu kifate kitu kingine ambacho kitakuwa na tofauti na kile ambacho nilikifanya. Lakini pia nizidi tu kuambia kwamba waendelee kuangalia Jua Kali, mengi yanakuja mazuri. Nazidi kuimprove siku hadi siku. Yani kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu kuna watu ambao wanakuja DM, Dennis punguza hiki, weka hiki, kwa nia njema kabisa. Kwa hiyo wategemee mazuri na makubwa zaidi yanakuja.
Au sio?
Yes.
Na kwa maproducer naongezea hapo, mmemsikiliza, natamani mumpe husika mmoja wa jambazi mmoja mwenye akili nyingi hatari, au sio?
Ari sana lakini mnyama sana. Yani wewe utoka jamaa alifanya nini hapa?
Yeah.
Aliwaza nini? Unajua zile yani hizo.
Nafikiri itawezekana hicho, au sio? Bwana, nafikiri umeenjoy kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Kubwa kabisa, endelea kusalia tu SNS kwa ma interview mengi yanayokuja, story kibao utazipata hapa hapa, na usiache kufuatilia kile ambacho tunakiweka hapa. Kubwa tu kubaki na sisi, ni Esco na asante.